Shetani haogopi mwanadamu, haogopi, haogopi. Ndio maana anamchezea anavyotaka. Shetani ni kiumbe kilichoumbwa, kilikuwa na nguvu na bado akakunyang'anya. Na ujumbe huu unakuwa unarudia rudia, lakini Mungu akawa ananiuliza maswali, waulize wataogopwa na shetani kwa lipi? Shetani amewaangusha watu wenye elimu. Jamani, mnanielewa? Watu wenye PhD ya theolojia amewaangusha, amewagaragaza leo na uzinzi, ukahaba, wameangushwa leo. Wanaijua Biblia hii, wanaisomea na wanaihubiri madhabahuni, lakini amewagaragaza. Sisemi kwamba tusisome Biblia. Biblia ndio dira yetu na kiongozi wetu, lakini lazima tujue tunaposoma Biblia tusiwe mafarisayo. Unajua, unaweza ukawa farisayo, Biblia unaijua, kuihubiri, kuisema, lakini haikufaidii wewe. Hilo ni tatizo. Jamani, sasa hivi ukisema nguvu za giza, nguvu yani ndio zinazidi kufanya kazi, kwa sababu shetani anajua muda wake ni mdogo sana. Kwa anachokifanya ni kushambulia watu wa Mungu. Anashambulia kwa magonjwa, anashambulia maeneo yote, kufaraka kwenye nyumba, kufarakanisha familia, kufarakanisha ndoa. Sasa nakuuliza, atakuogopa kwa lipi? Maandiko yetu Luka sura ya 31 hadi 35. Nisomee hapo, msomaji wa Biblia. Atakuogopa kwa nguvu za Mungu ulizo nazo. Ndio jibu hilo. Nguvu ulizo nazo, kiwango cha nguvu ulicho nacho ndio atakuogopa. Haogopi kwa kitu kingine. Atakuogopa kwa kiwango cha nguvu ulizo nazo. Naomba nisomee pale Luka 4 mstari 31 hadi 35. Msomaji wa Biblia. Hamna? Fanya haraka basi, changamka. Fanya haraka, changamka kabisa.
Tasoma Biblia inasema akashuka,
Kwa sababu umesoma maandiko mengi, ungeenda nayo hiyo.
Biblia inasema akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akifundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo. Na ndani ya sinagogi kulikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, "Acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani mtakatifu wa Mungu." Yesu akamkemea akisema, "Fumba kinywa umtoke." Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimzuru neno.
Unaweza ukaona haya maandiko ni maandiko ambayo tunayasoma kila siku, lakini tunajifunza nini mchana wa leo? Yesu ni Mungu. Aliposhuka alishuka kama mwanadamu kabisa, 100%. Yaani aliposhuka hapa duniani uungu aliuacha kule, alishuka kama mwanadamu, na ndio maana kabla hajafanya chochote, kitu cha kwanza alingojea apate nguvu. Uungu aliuacha, lakini aliposhuka alikuwa mwanadamu, alizaliwa kama wewe na mimi. Tofauti yetu na Yesu kwamba yeye hakutenda dhambi, alafu uzazi wake ni wa tofauti, hakuna baba wa dunia aliyehusika. Ndio tofauti yetu. Yeye hakutenda dhambi, alafu uzazi wake ni tofauti, lakini ubinadamu wote aliubeba, na ndio maana hakufanya chochote mpaka alipovikwa nguvu. Kwa nini nazungumzia nguvu? Kwa sababu watu wamepuuza nguvu. Watu ni wajanja wajanja mno, wajanja wa maandiko, wamejaa maandiko lakini yasiyo na nguvu. Si mnanielewa? Kuyajua maandiko hakutoshelezi. Kuna watu wanaifafanua Biblia, wanaieleza, wanajua kipengele kwa kipengele, lakini kwa habari ya dhambi wameshindwa.
Anakuangalia tu, anaangalia wewe, ijue Biblia sawa, lakini tuko kwenye kona, tutakutana. Usiwe mjanja, usiseme mimi nimemaliza Biblia hii. Biblia haiishi kusoma, kila siku ni mpya hii. Na shetani ana mbinu nyingi sana. Na sasa hivi pepo alilolimwaga, pepo la uzinzi, haliogopi umeoa au umeolewa. Tumeoa, tumeombea hapa watu kuolewa au kuoa, sio kwamba ndio utashinda. Paulo anapoandika Wakorintho wa kwanza sura ya 7 anatoa ushauri wa kichungaji wa kulinda maadili katika kanisa, kwa sababu watu walikuwa wameokoka lakini wanaenda kwenye madanguro, kwenye makasino. Na kwa sababu ukijua mji wa Korintho ulikuwa ni mji wa kibiashara, kwa hiyo watu walikuwa wameokoka, wametoka huko, bado walikuwa wanakumbushia mambo ya zamani kwenye makasino. Na ndio maana si ajabu leo watu wengine usiku tunaabudu nao, lakini wanaenda kwenye makasino. Wapo watu wa namna hiyo, asubuhi ataabudu, ataimba, atafanya, lakini usiku yuko anafanya ukahaba. Kwa hiyo Paulo anapoandika waraka wa Korintho wa kwanza sura ile ya 7 anatoa msimamo wake kama mchungaji kulinda maadili ya Kikristo, maadili ya kiroho. Ndio maana anazungumza mtu awe na mke wake mwenyewe. Anaelezea pale, heri kuoa kuliko kuwaka tamaa. Anachofanya hivyo analinda maadili, lakini sio kwamba utashinda ile dhambi, kwa sababu ni roho. Uzinzi ni roho. Jamani, mnanielewa? Uzinzi ni roho. Hata kama umeoa, kama huna nguvu ya Mungu ikikukamata, inaweza kukamata na nyumba ndogo, au kaacha nyumba yako, kaacha mke wako, kaacha mume wako. Mimi nimekutana na watu wa namna hiyo. Mtu ana mume mzuri, unashangaa anachukuliwa na kijana anaondoka kwenye wokovu hivi. Mtu ana mke mzuri, unashangaa mtu anaenda huko nje kabisa. Sasa unashangaa mke mzuri anampenda Mungu, lakini anatoka nje nini? Ni roho. Mungu atusaidie. Kwa hiyo shetani atakachokuogopa wewe ni nguvu. Kwa hiyo Yesu alipokuja duniani alijua nimebeba mwili hapa, nahitaji nguvu, ndio maana akangojea mpaka alipovikwa nguvu. Kuna roho ya mauti hapa. Naisikia roho ya mauti. Kuna mtu unahemea juu juu. Nasikia roho ya mauti juu yako. Nasikia roho ya mauti. Unaona kama pressure ya kushuka. Hiyo sio kitu cha kawaida. Hiyo ni roho ya mauti. Nataka kuomba kwa ajili ya mtu. Wewe mwenye hali hiyo unaona kama pressure inashuka. Nyosha mkono juu niombe. Pressure inashuka. Njoo. Huyo hapa. Naomba mchungaji mweke mkono. Haya, roho ya mauti na kuamuru umweke mkono. Haya, roho ya mauti toka. Hebu nyosha mkono kwa ajili ya binti wewe. Roho ya mauti toka. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka mauti. Toka aga. Aga mauti. Aga mauti. Aga, kemea, kemea, kemea. Kemea, aga. Aga mauti. Aga mauti. Aga na kuzimu mauti. Chomoka. Haya, chomoka mauti. Haya, aga, aga ndio. Haya, chomoka. Chomoka mauti, mwachie. Mwachie. Haya, nyosha mkono. Kemea watu wa Mungu, usinyoshe mkono. Kemea, kemea hiyo mauti. Na mwingine unajisikia hiyo hali ya mauti, mauti njoo. Kama uko unajisikia hali ya mauti, mauti. Kama kuna mwingine lakini ni huyu. Haya, kemea, kemea hiyo mauti toka. Kwa jina la Yesu, roho kusomewa dua, faragi. Chomoka. Chomoka kusomewa dua. Haya, ondoka, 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 ondoka faragi. Ondoka, ondoka dua za kishetani. Chomoka dua za kishetani. Haya, ondoka faragi. Ondoka faragi. Ondoka faragi. Ondoka kusomewa dua. Haya, ondoka. Ondoka cha moyo. Roho ya mauti. Wachawi, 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 achilia, achilia roho yake. Wachawi aga. Wachawi aga, aga wachawi. Wachawi aga, aga wachawi, acha moyo. Acha moyo, kemea wachawi. Wamemrushia mashetani. Chomoka. Achia roho. Achia roho. Achia roho. Achia roho. Achia, achia roho yake. Achia roho yake. Achia roho yake.
Shida hiyo. Ndio maana walimpa pesa Delila. Bwana, tafakari wiki yote hili neno linakuja. Kwa nini Delila alipewa pesa na Wafilisti? Wafilisti walijua kwamba Samsoni ana nguvu ya tofauti. Vunja milango, shika mbweha 300 anaunganisha, yani nguvu ya ajabu sana. Piga watu maelfu. Kila ukijaribu kumpiga Samsoni wanamshindwa, nguvu. Sasa walipoona wakasema huyu ana nguvu nyingine. Wakaona mjanja ni nani? Delila. Delila wakaamua kumuita, wakakaa naye kikao, wakasema bwana, huyu bwana tumemshindwa na ana nguvu kutuzidi. Sasa nenda kampeleleze ujue asili ya nguvu zake ni nini. Hawakuuliza asili ya elimu yake, hawakuuliza ana pesa ni tajiri, asili ya nguvu zake. Unaona hilo jamani, sijui mnanielewa? Shetani haogopi elimu. Tunaingiza ujanja kwenye mambo ya kiroho, tutakwama kanisa. Ndio kanisa limekuwa nyonge, kanisa limekuwa dhaifu, kanisa limekuwa la ajabu. Dhambi zinatendwa, watu hawana hofu na madhabahu. Mtu anatoka huko amefanya uzinzi wake, anakuja madhabahuni anaimba. Mimi nasema madhabahuni tutaua wengi. Wewe fanya mchezo, tutakufa hapa. Nilishazungumza hapa mara nyingi. Kuna binti mmoja nilimuonya zaidi ya mara tatu. Alikuja mule ndani. Nikamwambia binti, acha uzinzi. Tabia zako hizi na unahudumu madhabahuni, utafia madhabahuni. Sio mmoja, wengi tu. Mtafia madhabahuni hapa. Sio kwamba ninawatisha, nawaeleza sasa Yesu ni mkali sana. Sasa hivi Yesu ni mkali, hajali ni askofu, hajali ni mchungaji, watu watafia madhabahuni. Sikilizeni kanisa, msifanye mchezo na dhambi. Sasa hivi Yesu ni mkali kuliko tunavyodhani. Tuache mchezo mchezo. Yule binti mara ya kwanza akatubu, nikamwambia usirudie. Nikamsimamisha tu huduma zingine kimya kimya. Mara ya pili akaja tena. Sasa akawa anaugua, akaanza kuugua. Nikamwambia ugonjwa gani usiopona huu? Wewe tunakuombea ugonjwa gani usiosikia uponyaji? Pepo gani zisizotoka? Kwa nini zirudie rudie? Una tatizo. Yeye kaficha. Mungu ananiambia amerudia huyu. Nikamwambia binti, angalia hii madhabahu. Chezea madhabahu nyingine. Mimi siwezi kukesha hapa wiki nzima, ninakuja kukesha humu alafu ucheze kwenye madhabahu, haiwezekani. Itakuwa sio Mungu ninayemwabudu. Haiwezekani. Nikamwambia acha, afadhali ujiuzuru huduma zote, yeye akawa anaendelea. Kwa hiyo kilichotokea ni sisi tumezika na tutazika wengi. Yesu sasa hivi ni mkali, sio kwamba ninawatisha. Kama utasema yule mchungaji ananitisha, wewe nenda kaabudu huko ambako wanahubiri injili ya lele mama, lakini hapa injili ni injili ya kwenda mbinguni. Unanielewa eh? Wananiambia watu, George unahubiri ndani kama mkutano wa nje. Niwaambia ndio injili. Kipindi cha kurembana kuna wachungaji tunasema watumishi wengine wanawaponza ponza watu, lakini sio mimi. Mimi naambia nikwambie kweli, kwa sababu utakosa mbingu na siku ile ataniambia George, mbona ulifumba fumba? Alafu sikilizeni, nyinyi mkikataa hapa, kuna nchi nyingi zinanihitaji nikafanye kazi. Mimi sijawaambia. Kama ningekuwa mtu wa tamaa nimeondoka kwenye nchi ya Tanzania. Mimi ndio nawaambieni. Ningekuwa mtu wa tamaa, nisiani katika roho, ningekuwa nimeshaondoka zamani kwenye nchi hii. Lakini Mungu amenipa Tanzania na akaniambia nimekupa assignment, kazi maalum juu ya nchi mpaka kanisa linyooke, na watanyooka.
Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja, askofu wangu mmoja, nikamwambia bwana, dhambi zimezidi kwenye kanisa. Nilikuwa namwambia kabisa ukweli. Nikamwambia dhambi zimezidi hapa, mimi nilichoamua sasa hivi wasipotubu watu watakamatwa ugoni mchana mchana kabisa. Yaani nina maombi ya ajabu. Ninachokiomba mimi watakamatwa watu ugoni kabisa, yani kukamatwa rengeje mchana kabisa, au la sivyo tunawazika. Yaani nina kampeni mwaka mzima huu. Mimi nimeamua kutokula mwaka mzima, alafu wewe uwe salama. Utakuwa salama wewe? Wewe unabugia. Wewe endelea tu. Mimi ninywe tu maziwa mwaka mzima huu, uji tu kidogo, alafu uwe salama wewe. Mimi nakwambia wewe utakuwa salama. Na ndio maana kama mkao wa kazi. Mbona leo mmenyamaza hii yenyewe? Yaani ndio assignment niliyopewa juu ya nchi na kanisa la nchi. Mungu ananiambia njoo mwaka huu hakuna kubugia bugia mpaka uwakomesha wajanja wajanja madhabahuni kabisa. Wachawi, wazinzi lazima watubu, la sivyo nataka nikwambie utawazika. Na hilo ndio tangazo, tutawazikeni. Muache uzinzi, muache uchawi ndani ya makanisa. Jamani, mnanielewa? Makanisani watu wanaingia na madawa, wanafanya vituko huko majumbani, wanaenda kwa waganga, alafu si mnatuumiza hata kwenye ibada. Au wewe uwe salama wewe? Uwe salama kweli? Ah, mimi sikubali. Mimi sikubali. Na ndio maana Yesu alijaa nguvu, aliwakemea Wayahudi. Hiki kipindi sio cha kama oh, mimi najua sijui namna gani Yesu alitoka Kapernaumu, sijui alienda Nazareti, sijui alitoka hapa, unaeleza historia. Sio wakati wa historia, ni wakati wa matendo ya kimiujiza. Full stop. Tangu ile nilipohojiwa kwenye YouTube, nimepokea simu kutoka Sweden, Denmark, Marekani, wananiambia uje. Wengine wafanya biashara kutoka ukanda wa kaskazini wanataka kuja, wanalipia ndege, wanataka kuja, mimi nikawakataza. Anasema mchungaji, tunakutaka wewe, hela tunazo, mamilioni tunayo, lakini hatuna amani. Hao watu wenye hela zao, wewe una hela, humtaki Mungu. Kuomba uombe, watu wana hela. Mimi nawaambia mtu huna hela, uvivu kwenye kiroho, kuomba uombi, ibada unachelewa, unategemea nini? Watu wana hela. Unanielewa? Wale wafanya biashara nimewazuia mimi, nasema tunakulipia ndege, wewe na mke wako uje huku. Wanaume nikamwambia no, hatuendagi hivyo. Unanielewa? Siwaambii mimi hadithi. Watu watakuja hapa wanatafuta wengi mpaka na wazuia kuja hapa. Nguvu. Tuache midomo midomo. Masengenyo yanaondoa nguvu. Kukaa vikao vikao, kusemana semana huyo amefanya. No, mimi ndio maana unikuti nasema na mtu, unanikuta ofisini maombi, unikuti mimi nasengenya, ni kusoma Biblia, maombi ndio kazi ya Yesu aliyotuitia, sio vikao visivyo na maana. Jamani, mnanielewa? Hii leo inaingia. Mwambie jirani yako hii ndio yenyewe hii. Jamani, umepata mchungaji mzuri anayekueleza ukweli. Na hata ukitoka hapo utakumbuka kwamba Shangani ni mahali, na anayetoka hapa anakuwa mtumishi popote anapewa madhabahu. Sasa Wafilisti wakasema ujue asili ya nguvu zake, sio kitu kingine. Ndio shetani alivyo, anaangalia asili ya nguvu zako ni nini. Sasa hivi watu wengi ni kabodi, yani nguvu ya Mungu imeshatoka. Sasa ukisoma ile Waamuzi 16 wakati wako soma, utasoma pale mstari wa 21. Nisome yule mstari wangapi pale? Nisome mchache tu kwa ile some. Nao walikuwa wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha elfu na Mbembeleze tupate kujua asili ya nguvu zake na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Yaani shetani hatafuti kitu kingine cha kukushinda wewe, ni nguvu. Alafu hapa juu unakuta kama zege fulani, ujue nguvu ndogo. Yaani ukiomba unakuta kama unapiga maji tu, unapiga jiwe pale pagumu hapo juu angani, ujue nguvu ndogo. Mungu atusaidie. Hatari ya kuondokewa nguvu za Mungu. Tunaelewa Wafilisti walivyomfanya Samsoni. Mstari wa 21, hatari yake, unakamatwa. Unafanya nini jamaa? Watu wamekamatwa, hawaombi, hawahudhurii ibada, watu hawafungi, watu hawatoi, wamekamatwa. Ukiona kuhudhuria ibada ni shida, mikesha ni shida, kufunga ufungi, maombi ya binafsi uendi, ujue umekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Rabasekere. Lazima ujinasue sasa. Na jamaa wanakamata. Alafu wanachokifanya nyinyi mjue wenzenu, wanasoma dua usiku na mchana. Ndio hii nilionyeshwa Tanzania hii, watu wanatoa makafara. Na mimi nikasema tutawazika. Maana watu hawaishi, hawakai kwenye maofisi bila kutoa kafara kwenda kwa waganga. Mimi nasema tutawazika. Yaani tumechoka, mimi nimechoka mmoja wapo. Na ndio maana Mungu akaniambia mwaka mzima huu usibugie bugie, niwakomeshe hao. Watakuja tu. Nakwambia watakuja tu, mtakuja tu. Tutaelewana. Sasa wanachokifanya wanaondoa nguvu. Yaani shetani anaondoa nguvu kwako, alafu anakukamata. Kwa hiyo maombi ni shida, kusoma neno ni shida. Alafu kingine kinachotokea cha pili, wanakufunga katika ulimwengu wa roho. Mwilini unatembea, lakini ukisema uombe shida, ukisema uhudhurie ibada shida. Ndio maana hata kuja kwenye ibada hapa hata siku ya leo wengine ilikuwa ni kazi, na ndio maana tunakesha hapo siku. Wewe unafikiri kwa nini Mungu amenipa kukesha kila siku? Ananiambia George, Mtwara kuwakusanya watu bila maombi utabakia na viti. Yaani bila mkesha hapa hamji hapa Mtwara. Na wanaloga usiku na mchana. Wenzenu wanaloga sana, watu wanasoma sana, nyinyi hamjui. Sasa hivi sio Mtwara tu, mfumo mzima umejaa ushirikina. Kama mtu hana Mungu wa kweli, lazima atatafuta nguvu nyingine. Ndio maana unakuta uzito kwenye biashara, uzito kwenye kazi, uzito ofisini, uzito. Ni kwa sababu watu wewe, haya, mtu amekuja hana Mungu, huyu amebeba hirizi kutoka Sumbawanga, huyu amebeba hirizi kutoka Kigoma, huyu amebeba hirizi ya Tanga, alafu uko ofisi moja naye, wewe mwenyewe huna nguvu, matokeo yake ni Jamani, si mnanielewa? Ndivyo alivyo hawa. Kama mtu hajaokoka anabeba hirizi, hata ukimwona ni ofisa, hata ukimwona mfanyabiashara mkubwa ana mahirizi huyu. Mimi nilikuwa mmoja wapo, hirizi 5. Funga hapa, kiunoni, mifukoni. Sasa Mungu akasema ngoja nitakukomesha. Ilipofika mwaka 88 nikisinzia tu, siku moja ya kwanza nilikutwa navutwa sijui afu makofi. Huwezi ukazuia kwa hirizi mchawi. Sijui kwa nini nakuja hapo, au kuna mtu ana hirizi humu nini? Hebu mnyoshe mwenzi au mwenzangu nini? Muulize una booster humu, una booster. Watu makanisani wana mambo. Mimi nimekaa na hirizi kabla sijaokoka. Kwa sababu nilipofika pale nimeteuliwa kwa ufunzi wa kufundisha. Sasa nilikuwa nimesoma, nimewakuta tu na vyeo vyao. Unajua kilichotokea, ukikalia vyeo vya mtu kama huna tunguli tunguli na huna nguvu ya Mungu atakuchezea. Ni kijana mdogo. Akasema kijana jilainini huyu.
Safari zote nakwenda. Alafu nilipendwa sana na mkuu yule wa jeshi pale aliyekuwa kipindi hicho, sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo alikuwa ni rafiki yangu sana. Sasa kilichotokea, wakaona huyu bwana anaongea na wakubwa, wakubwa wakija wanamuita nini na nini na nini, sijui na vitu vingine. Akasema ngoja tukukomesha. Ndio nilipoanza kupigwa miaka 3 napigwa na wachawi. Mchawi humzuii kwa nguvu za nini? Oh, imeandikwa utakuja kwa njia moja, kwa njia saba utakariri, lakini watakuingilia. Nguvu, neno na nguvu. Jamani, mnanielewa? Uwe na neno unapotamka adui watakuja kwa njia moja, utakuja kwa njia saba. Nguvu, neno liwe na nguvu. Unaweza ukatamka watakuja kwa njia moja, utakuja kwa njia saba, anakuambia huyo. Kwani wapendwa wangapi wamegaragazwa, wamenyolewa nywele? Wengi tu wanafanyia vitu vya ajabu majumbani. Nakumbuka nilivyoanza kupigwa miaka, nikawa saa 4 5 nikifika nakaa macho. Miaka 3 ndio nilipoanza kutumia vileo. Si mtu anakata tamaa. Usione watu wanakunywa pombe wamekata tamaa hawa. Sasa nilipopokea nguvu, yani baada ya kuokoka nilipopokea nguvu, mimi siogopi mchawi na sitakaa niogope mchawi, yeye ataniogopa mimi. Na ndio maana namtangazia, kama uko mchawi kwenye kanisa hili utakufa. Umecheza muda mrefu, sasa ndio mwisho wako. Na mimi nakwambia kabisa. Na kama ulikuwa unachawika, lete vitu vyako mapema, maana nimejikoki kweli. Kama ulikuwa unaroga na tunguli zako uache. Yaani nimejiandaa, nimebeba mabomu ya kujilipua. Uchawi mpaka makanisani kwa mimi nilipookoka nisikujua kabisa kwamba nilijua kabisa watu watakatifu, kumbe wanakuja mipagani kabisa wajaokoka. Mtu anaweza akaimba kwaya, akafanya shughuli zote, akafanya nini, lakini mchawi tu. Kwa hiyo huwezi kupigana na maadui zako mapepo kama huna nguvu za Mungu. Wachawi, waganga, waabudu shetani. Unatishwa na kelele zao, yaani shetani atakutisha na majeshi yao. Mfano, nini kinatokea mtu akiondokea nguvu za Mungu? Anakuwa muoga, hana imani na Mungu. Ndio maana wengi sasa hivi wanasumbuka sana, hawana imani. Hata naposema hapa sisi ni matajiri, sisi tuna uwezo, tunaweza kumiliki, watu wanashangaa, hizi hela zatoa wapi? Ninaposema, hata nilipokuwa nasema sisi tutajenga jengo, tutakuwa na magari na nini, watu hivi joge atatoa wapi hivi? Mungu ni tajiri. Mungu ana uwezo. Sasa mtu akiondokewa nguvu za Mungu, mtu kitu cha kwanza, huyu mtu hana imani na Mungu. Unaona athari yake? Usipokuwa na nguvu ya Mungu, imani inatoka. Kumtegemea Mungu hakupo. Ndio maana asilimia kubwa ya watu sasa hivi wana hofu, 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 hofu ya maisha, hofu, woga, woga, njaa, maisha, hali ngumu. Yaani sasa hivi ndio wakati wa kubarikiwa sisi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Hili neno sikupewa kwa bahati mbaya. Samueli wa kwanza sura 16:14. Hofu. Jambo la pili, wivu. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Yaani ikitoka nguvu ya Mungu, roho ya Mungu ikitoka, roho mbaya inaingia. Ndio maana watu hawapendani wao kwa wao, upendo haupo, roho hayupo, roho ya wivu. Ukiangalia hapo, hatusome maandiko mengi. Ukiangalia hapo kwamba Sauli alipoondokewa na nguvu ya Mungu, ile nguvu ikahamia kwa Daudi. Sasa Sauli akajua hapa nimeachwa na Mungu, ikawa anamwita Daudi, bwana njoo nipigie kinubi. Ikimjia tu roho mbaya ile, wafanyakazi wake anamwambia mfalme, kuna bwana mdogo anapiga kinubi. Kipiga kinubi kinanda kile, anakuja pale, ile roho chafu inatoka.
Unasikia vizuri, ukitoka nje hapo tu roho imeondoka. Sasa isiwe hivyo. Sasa Daudi ndio ilikuwa hivyo kwamba anapigiwa kinubi, matokeo yake ile roho chafu ikitoka, baadaye inarudi tena. Sasa siku hiyo akasema, huyu bwana mdogo huyu na hakikisha namuua. Akachukua mkuki wake kumrushia Daudi, akaepa. Asema sio mara moja, mara mbili. Ndio mtu aliondokewa na nguvu ya Mungu anaona wivu juu ya vipawa vya wenzake. Mwenzio anamtafuta Mungu, anakesha na Mungu, atabarikiwa, amekuja na gari, mkaanza masengenyo. Huyu magari haya sio bure huyu. Huyu kwanza shangazi yake juzi amekufa, mjomba wake amekufa, huyu atakuwa amejiunga na Freemason. Midomo. Sasa mtu aliondokewa na nguvu ya Mungu, midomo, usengenyi, usengenyi. Muulize mwenzangu, umepona hapo? Sasa ili usiwe msengenyi ni lazima uvikwe nguvu ya Mungu. Napomalizia jamani, maneno haya nisome Samueli wa kwanza sura ya 17 33. Imani juu ya mtu yule inakuwa imeondoka. Hapo ukisoma hiyo sura ya 17 yote utaona nimesema cha kwanza imani imeondoka, alafu sio hivyo, wivu. Sasa hapa hebu uone sehemu ya imani, alafu roho ya kukatisha tamaa. Wakati mtu anaweza kusema mimi nataka kufanya hivi, nafungua kampuni kubwa hapa, unamtaja, nina mtaji wa 300,000. Wewe kwa 300,000 hiyo utaweza wapi wewe? Ndio watu wa namna hiyo. Hao ni watu ambao hawana nguvu ya Mungu, wanavunja moyo. Sasa hebu sikia Daudi anavyosema, Samueli wa kwanza sura ya 17:33, hebu nisomee. Baada ya kuondokewa nguvu za Mungu.
Samueli wa kwanza 17 mstari wa 33. Biblia inasema Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe u kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake.
Haya, unaona? Mtu aliyeondokewa nguvu za Mungu mara nyingi mwoga, hana imani, alafu anakatisha tamaa. Kwa hiyo Daudi, Sauli ameondokewa nguvu, matokeo yake Daudi amevikwa nguvu, akaua dubu na simba. Matokeo yake Wafilisti, Goliath anakuja anawatukana. Daudi anasema jamani, haiwezekani, huyu Mfilisti mimi nitampiga. Ndugu zako akaanza kumwekea, anambia wewe umeacha kufunga kuchunga mifugo, unakuja unataka kuja kutazama vita, bwana mdogo na jeuri wewe. Lakini sikia kilichotokea baadaye, akapata nafasi ya kwenda kwa mfalme, akamwambia mimi nataka nikapigane na huyu. Ndio Daudi, Sauli sasa akasema, wewe bwana mdogo, wewe ni kijana tu, huyu Goliath ni mtu wa vita tangu maisha yake yote. Mtu aliondokewa na nguvu ya Mungu ni kuvunja moyo, kushusha moyo, haiwezekani, hili haliwezekani. Sasa ufanye nini? Nguvu za Mungu zirudi. Moja tu nakupa toba. Lazima umwendee Bwana kwa toba, umwombe Mungu akutie nguvu upya, ujilipize kisasi juu ya Ibilisi na jeshi lake, waganga na wachawi. Ndio maana nimesema sitawaacha waganga wa nchi na wachawi wa nchi, lazima niwashughulikie. Ndio anayetesa, ndio anayekamata watu wengine waongozi bila uchawi. Kwenye maofisi huko kumejaa ushirikina, lazima waende kwa waganga. Yaani waganga ndio wanakula mashavu manono. Jamani, baadaye hawa watu wakamtolea Mungu sadaka, waganga ndio wanakula pesa za watu. Haiwezekani. Na ndio maana nasema hivi, lazima tufike mahali tumwambie Mungu tumepoteza mwelekeo. Zile nguvu za kwanza ziko wapi? Zile nguvu za mwanzo ziko wapi? Zile nguvu za kibali ziko wapi? Lazima tumwambie Mungu tunatubu. Maandiko ya mwisho kwa siku ya leo, mengine nitaendelea Mungu akinipa kibali siku nyingine, kwa sababu somo ni refu. Waamuzi 16:28, naomba nisomee.
Waamuzi 16 mstari wa 28, Biblia inasema Samsoni akamwita Bwana akasema, E Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, E Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi Juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
Hiyo ni toba ya Samsoni. Baada ya kusagishwa ngano miaka yote, siku zote, nywele zikaanza kuota, yaani ile hali ya uwepo wa Mungu ikaanza kurudi, nguvu zikaanza kurudi. Zilipokuwa zinaota nywele, inamaanisha nguvu ya Mungu ilikuwa inarudi, uwepo wa Mungu, anauhisi uwepo wa Mungu. Sasa akaamua kuingia, akajua kwamba amekosea, akasema e Mungu, hiyo naomba nijilipize kisasi, ni rehemu, ni toba. Kurudisha nguvu za Mungu ni toba. Tumwambie Mungu tumeziacha nguvu za Mungu, tumeenda kwa uzoefu. Nataka nikupe kitu kimoja, hutamweza shetani kwa akili, kwa ujanja, na utayaona maisha ya wokovu ni magumu. Utayaona maisha ya wokovu ni magumu. Ili uone maisha mazuri katika kipindi hiki cha siku za mwisho ni nguvu ya Mungu. Dunia imekata tamaa, dunia imechoka, watu hawana majibu. Sasa hivi ulimwengu umetawaliwa na nguvu za giza. Kwenye biashara, nguvu za giza. Sasa kama mtu ameshatoa makafara yako, unafanya naye biashara, ashaweka limsukule humo ndani, kuna nguvu za giza zimetanda pale, wewe unafanya biashara yako, ashaloga sana. Katika ulimwengu wa roho unaathirika, na ndio maana usifanye mchezo. Watu hawana uzoefu wa vita vya kiroho. Kuna kitabu changu nakiandika cha ujuzi wa vita vya kiroho. Watu hawana ujuzi, hawana ujuzi. Unaweza ukaishi hivi ukaona wanaishi na watu, kumbe sio watu. Tunakaa nao lakini sio watu. Nilishawaambieni hapa, mimi nimekaa na manyoka huko, nimewahi kukaa na manyoka. Tungekuwa tumeshakufa kama isingekuwa nguvu ya Mungu. Na nielewe, yaani hapa mimi wamenijia watu na mavisu kule ofisini kule, unataka kuniua. Unaombea mtu afanye, nimekuja kukuua wewe, kukumaliza. Si mtu unakaa naye miaka yote unamwona Mkristo, lakini kumbe ni agent wa Ibilisi. Tena baada ya kutoa alisema nitaka nikumalize wewe kwa kuweka sumu kwenye maji. Ndio maana sisi tunakaa makini. Na nielewa, nazungumza vitu kwa uzoefu, sio nazungumza nadharia. Siku nimekaa naambia mtoe, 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 mtoe. Fanya usafi. Nikamwambia mke wangu, mbona nasikia huyu mtu ni mtoe huyu? Ambia baba, msikilize Mungu. Kilichofuata alinishika na nijia na jambia. Chezo. Sasa baada ya kushindwa ule mpango, sababu hao waabudu shetani tunao hata hapa yamkini wapo. Baada ya kushindwa kitendo kile, kwanza alipanga maanguko, kushindwa. Sasa aliposhindwa mitego yake sumu, akashindwa, nikamtoa mapema. Sasa ananijia na jambia panga. Sizungumzi kwa nadharia. Baada ya kushindwa, walichokifanya sasa, kwa sababu hao waabudu shetani tunaabudu nao, wapo wana vikundi vyao, wako makanisani, nyie mjui. Kila kikundi cha waabudu shetani nikakipiga, nikakipiga, kila siku nikisimama hapa Mungu ananiambia sema. Sasa wengine mpaka anasema mchungaji kila wakati anasema mimi naona. Mimi na macho naona mpaka tumboni, nashindwa kukamata tu. Yaani hata ukifanya kitu kwa siri ninakuona kila kitu. Zamani mimi nilikuwa nakamata watu, mchungaji wangu ananiambia hizi karama hizi George ni za kusaidia, sio za kukamata watu. Maana watu walikuwa wananikimbia wakiona huyu anao huyu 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 nikimbia. Mchungaji ananiambia hapana, hizi karama ulizonazo ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na ndio maana ni muhimu ufundishwe. Sasa baada ya kushindwa kile kikundi, ninapomalizia, wakaanza mpango tena. Alikuwa karibu sana na mke wangu. Mke wangu nikamwambia, wewe macho na huyu mtu. Tunawapokea watu wengi hapa. Wewe alikuwa karibu sana na vijana. Sasa unajua kilichotokea? Baada ya kupiga kupiga, alikuwa na macheni yake na nini, kumbe yale maalama ya waabudu shetani. Akatoa, akajua huyu mchungaji amenigundua. Yaani nilikuwa napiga kweli kila wakati. Mimi nikija madhabahu maombi piga sana. Alipotoa sasa, baada ya kushindwa, akamchukua binti mmoja hapa hapa kanisani. Na ameokoka, ni mshiriki.
Kilichotokea, wakakaa walikokaa huko, wakajadiliana pesa gani watapewa. Teketeza familia ya mchungaji yote, maliza, tumemshindwa huyu. Si ndio kununua samaki waliokaangwa wanono. Tena walikuwa aina gani mama wale? Vibua, vibua. Sasa binti yangu Gloria akapokea pale. Na mimi nishaweka kanuni kwangu nyumbani kwangu, kuna kanuni tumeweka. Kitu kikija hatulali kwanza. Tunakinyanyua hivi. Au Mungu anasema na sisi. Ndio kawaida yetu. Sasa binti yangu alifika nyumbani, tena mimi siku nikasukuma hapa nitoke niwahi nyumbani. Niliporudi tu, nimerudi nimekuta binti yangu yuko kwenye dining room, nikamwambia, nini unakuwa? Samaki tumepewa na mpendwa. Nikamwambia umeombea? Nilimuuliza swali hilo. Nimekula tu. Nikamwambia hilo ni kosa. Nilipofika chumbani nasikia binti yangu, huyo binti wa kazi alishaondoka. Nasikia tu baba, huyo ameanguka, Gloria ameanguka. Kumkuta mtoto mapovu, macho yamegeuka. Tukaanza kukemea, toka, toka mauti, toka mauti, toka mauti, tunamfe. Wahudumu, kwa ninapozungumza nazungumza kwa uzoefu. Nguvu ya Mungu inakulinda, na ndio maana maandiko yanasema katika waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu. Maadui wapo, unacheka nao, unaabudu nao, wanaimba kwaya, lakini ni maajenti wa shetani, lakini ndio mwisho wao. Ndio maana sasa hivi Mungu ameniambia hii ndio kazi nitakayofanya sasa hivi kwa kanisa, sio kwa ajili ya Shangani na kanisa la nje. Kilichotokea sisi tukanyamaza kimya na mke wangu, na hii ndio maana naitoa hivi. Nasema tusipeleke kokote, nyamaza. Siku yake baadaye tukaamua kumwita yule binti ofisini, mimi na mke wangu. Kaambia, aliyekutuma ni nani? Oh, mimi nilitumwa niweke tumo, niliahidiwa hela. Na nani? Oh, niliahidiwa kupewa mamilioni ya hela. Yule mtu aliyekuwa anashirikiana naye mwabudu shetani. Kaambia sasa sikutaki kanisani. Kisha yule mpagani, tuna mwingi mpagani tu. Kwa hiyo ninapozungumza nguvu ya Mungu, ninazungumza halisi. Huwezi kuwashinda hawa. Watu wamekufa vifo vya rejareja, hata watumishi wa Mungu wamekufa vifo vya ghafla na familia zao. Nguvu inatulinda na maadui. Jamani, mnanielewa? Kwa tunapohubiri tunahubiri uzoefu, tunahubiri uhalisia. Sisi tuna maadui wengi wanatutamani tuzikwe hata leo, lakini hatutakufa kwa sababu tunalibeba shauri la Mungu. Sasa kitakachokulinda hata ukiwekewa sumu na kilichomlinda yule mtoto ni nguvu ya Mungu, sio madaktari. Jamani, mnanielewa? Mungu alituheshimu, maana ilikuwa sisi familia wote tule wale samaki alafu tufe, lakini maandiko yanasema mtakula kitu cha kufisha hakitawadhuru. Jamani, mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo nguvu ya Mungu ni ya muhimu ya kutulinda hata tunapozunguka kwenye mahoteli, kuna masumu, kuna mauchawi uchawi, wengine wanapiga kwa uchawi uchawi, lakini hata tukila havitatudhuru kwa sababu hatujui, kwa sababu tuna Mungu wa kweli. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ina faida ya kukulinda na maadui na kila namna. Simama juu. Baadhi shuhuda zote hizi. Na wakati ni wakati wa Mungu, na maana kwa sababu Mungu ametupa upana wa huduma hii katika ulimwengu huu. Mungu anaenda kutuinua viwango vikubwa. Tutapokea wageni wengi, tutapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali, kwa sababu ni wakati wa Mungu kudhihirisha uweza wake na nguvu zake. Na ndio maana lazima tukae mkao wa huduma, tukae mkao wa utumishi, kila mmoja atumike, asilazimishwe. Haleluya! Hebu nyanyua mikono juu, mwambie Mungu, nahitaji nguvu zako. Hebu nafsi yako
Nafsi yangu ya kutamani, roho yangu, roho yangu.
Shangaza, viwango vya kiroho, viwango vya kutisha,